وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد. نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد، فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند، فأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد. لك الخلق والنعماء والأمر كله، فإياك نستهدي وإياك نعبد. تعاليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها أنت أعلى وأمجد. صلوا على نبيكم. Kabla sijasema chochote katika niliyotakiwa kusema, kidogo kuna picha ya tofauti nimeiona. Hii ni mara yangu ya tatu kuja katika hadhara hii, na mazoea hujenga tabia. Sasa mazoea katika zile mara mbili nilizotangulia kuja kabla hii, kuna mtu alikuwa na matata sana, nilikuwa nikimuona hapa MC yule Maalim Suleiman. Nimemuuliza Sheikh Walidi, mmeamua tu kubadilisha kiungo ama vipi? Akanambia la, yule bwana Allah amemchukua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hili nimuombe mlezi wetu, mzee wetu, shekhe wetu, Sheikh Alhadi, kama ataridhia, kabla sijasema chochote tufanye ikhlasi. La akisema hapana, lina muda wake, basi nitaendelea. Mzee anasema muda wake ndio huu. Basi niwaombe walau ikhlasi tatu na sala za mtume tatu, kisha tuseme Allahumma ighfir lahu warhamhu mara 10, kisha tuendelee na safari hii. Huyu ni mwenzetu na kila mtu hukumbukwa na wenzake. Kwa kuwa sisi ndio wenzake, kwa kuwa tumezoea kukutana naye katika viwanja hivi, si busara tukaondoka tu kama akijatokea kitu. Hata wacheza mpira kule akina Chang'waru wakifa mwenzao dakika moja kwanza wanainama kiduara pale katikati. Vipi wapenzi wa Mtume Muhammad? Tufanye ikhlasi tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lahu warhamhu. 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 Allahumma اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، ولقه برحمتك الأمن حتى تبعثه إلى جنتك يا غفور يا رحيم.
اللهم اجعل مأواه في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. اللهم أنت تجد من تعذبه غيره وهو لا يجد من يغفر له ذنوبه وخطاياه سواك يا مولانا، فاغفر له وارحمه إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. سادة الحاضرين، inawezekana kwa sababu ya mabadiliko ya wakati kutoka mchana kuja jioni kuingia usiku, itakuwa umesahau kwa nini tupo hapa. Tupo kwa sababu ya Mtume Muhammad, lakini katika kiwanja cha Morogoro, mkoa huu, usiku huu, ndani ya muda huu, umekusanya watu kutoka maeneo mbalimbali katika nchi hii. Hawakukusanywa na ile dabi, hawakukusanywa kwa tamaduni za kabila, hawakukusanywa kwa sherehe nyingine zozote za kitaifa, bali wamekusanywa na sherehe ya uhuru wa dunia. Hii ni sherehe katika sherehe ya kukumbuka uhuru wa dunia uliotajwa katika aya nambari 107 Suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume kaja kuwa ndiyo mkombozi na kuleta uhuru wa dunia. Ukifikiria vyema na kusoma na kufuatilia, kama kuna sherehe za uhuru zinazofanywa katika dunia hii, mataifa mbalimbali, hakuna sherehe bora ya uhuru ulio bora wenye fadhila na wakutanua nao zaidi ya uhuru huu tulioupata wa kibinadamu, utu na kidini, uliokuja kufundishwa na Mtume Muhammad. Khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab alipata kusema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam mahma ibtaghaina min ghairihi adhallana Allah. Wengine wanasoma kwa dhali, lakini imekuja kwa dhali. Sisi ni watu Allah, sisi anakusudia Waislamu. Sayyidina Umar, sisi Waislamu ni watu, ni timu Mwenyezi Mungu ametutengenezea heshima kubwa katika dunia hii, sio kwa sababu nyingine, bali kwa sababu ya kutupa Uislamu. Na ikitokea tutaamua kuacha Uislamu tukatafuta heshima kusikokuwa kwenye Uislamu, Mungu atachange kibao, atatudhalilisha haraka sana. Allah tunusuru kutoka na kuacha Uislamu. Ukimjua bwana mkubwa huyu kwamba ndiye aliyetukusanya, wacha nichukue aya nne zilizofuatana. Waliomjua kidogo waongeze na kidogo hii kumjua Mtume Muhammad. Wasiomjua kabisa watengeneze foundation ya kumjua kupitia aya hizi nne katika surati Al-Anfal, 30, 31, 32, 33. Aya nne hizi ukizisoma utamjua Muhammad ibn Abdullah ni nani, ana nafasi gani katika dunia, ana nafasi gani kwetu sisi kama wanadamu, ana nafasi gani kwetu sisi kama Waislamu tunaojigamba kwamba ni masapota wake, wafuasi wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anza aya nambari 30. Mimbabi tadhkir, tukio lenyewe linaloanza kusimuliwa ni tukio la Maka, na sura yenyewe Surati Al-Anfal ni sura iliyoteremka Madina. Uone namna gani taslia ulimwengu unatangaziwa ni mtu wa namna gani. Wa idh Yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Rafiki yangu, mzee wangu, mzee Alhaji, nivumilie kidogo, najua mimi nawe tunapigana sana chenga, nivumilie kidogo baadhi ya maeneo. Napenda sana hasa kwa wale talabatul ilmi wenzangu, wanafunzi wenzangu, wasome Qur'ani kwa ibra. Tusiisome Qur'ani tukahisi tuna tafsiri kwa kushika msahafu wa Kiswahili. Ile ni tarjama kwanza, sio tafsiri. Tunaita tafsiri mimbabi al-ada wal adatu muhakama, lakini ile ni tarjama. Tafsiri mule hamna ile al-idah wal bayan, hamna mule. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Kwanza unaiona nafasi ya Mtume Muhammad hapa. Mungu anazungumza naye, anamzungumza ala surati al-khitab, lakini bado mwenyewe anaona kumtaja kwa jina lake ni utovu wa adabu, anaamua kuficha, anaweka dhamiru al-khitab ili kila msomaji ajue anayezungumzwa hapa ni yule kiboko, si mwingine. Kafu inamtosha kumjua ni Muhammad. Kila aya unayoiona ndani ya Qur'ani haikumtaja mtu kwa jina lake, si nyuma wala si mbele, ikabaki kuwa kaa, jua si mwingine ni Nabii Muhammad. Na hiyo ni lugha ya hishma. Unaanza kuchukua hapo nafasi ya Mtume Muhammad. Mungu mwenyewe alianza kumheshimu kabla ya wewe kumheshimu. Hata ukiamua kuuchuna kwa mtume hujaharibu chochote, kwa sababu kaanza kuheshimiwa na mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo kipande cha kwanza kinatuonyesha namna gani utukufu na heshima alionayo Mtume Muhammad. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka ewe Muhammad pindi pale walipopanga mikakati ya kukufanyia vituko wewe. Nani? Alladhina kafaru, wale ambao waliokufuru. Liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk. Kikao chao kilijadili wakufanyie wewe moja ya mambo matatu. Wakufiche mahala, kwa lugha nyingine, kwa lugha yetu maarufu ya sasa, wakuteke, kama alivyotekwa yule wa timu ile, alitekwa. Watu walipanga kumteka Mtume Muhammad. Hapo peke yake soma mambo ya kutekana, kumbe ya kuanza leo. Watu walikaa huku akina Abu Jahl wanataka kumteka Muhammad, wakamfungie mahala. Alithbatu huwa alhabsu fi makanin baidun au baidin ani nnasi, ndio ithbat alhabs. Wakuteke wakakufiche mahala ambako hutoonana na watu. Fikira ya kwanza walifikiri hilo, au yaktuluka, au wakukate kichwa kabisa unawasumbua, au yukhrijuka. Zote zimekuja au, hizo ni afu lintiqal. Au yukhrijuka, au wakufukuze hapo kwenu. Ustadhi Umar Bago, mjukuu wa Ustadhi Alhadi, hapa ndiyo kwake. Sasa watu wa hapa wanapanga mpango wa mfukuzi hapa kwao, akakae wapi? Yaani mtu unamfukuza kwao ili aende wapi? Hayo ndiyo mambo matatu walijadili. Nyuma Mwenyezi Mungu kashasema wa idh yamkuru, anarudia tena litaakidi alkhabar, wayamkuruna wayamkuru Allah. Sasa taakidi hii inafidisha nini? Inafidisha mpango wa kuhakikisha wanakufanyia udhalimu haukuwa mara moja. Ndiyo maana ya kusema wayamkuruna, hakurudia kwa kusema wakadimakaru.
Katumia wayamkuruna almudhari alhasil liifadati tajaddudi walistimrar. Wayamkurun, tena wamekuwa ni wenye mazoea, ni wenye tabia ya kupanga mikakati ya kukufanyia vitimbi, si leo tu, lakini wanasahau wayamkuru Allah, na Mungu naye anawafelisha. Makru imegawanyika sehemu mbili kwa watu wa tafsiri, kuna almakru almabdu' walmakru almadhmum. Sasa hii inakuwa ni raddul fi'l, inakuwa min babi mushakala kwa watu wa balagha. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wamekuwa na tabia ya kukufanyia vituko mara kwa mara, lakini usibabaike Muhammad. Kila watu wanapopanga mipango ya kukufanyia wewe ubaya, na Mungu naye ndiyo anawafelisha katika mipango yao. Kwa nini? Kuna mahala Allah anasema inna kafainaka almustahzi'in. Allah ndiye tosha ya Nabii Muhammad. Akusema inna kafaina Muhammad, ile ile kafu, inna kafainaka. Kila watu wenye dharau na kiburi, sisi ndiyo kiboko yao. Mungu anasema sisi ndiyo kiboko yao. Yaani ukijifanya wewe umepinda, utakutana na nguvu za Mungu. Akatoka kipande hicho ambacho, chukua taarifa hii, Allah inaonyesha namna gani anamheshimu mtume wake Muhammad aliyemleta kuwa ndiyo mlezi, kiongozi, mwalimu, dira ya walimwengu, ila man aba. Lakini pili, namna gani Mwenyezi Mungu anamuahidi mtume huyu, kila watu wanapopanga mipango ya kukufelisha, basi hakikisha ndivyo Mungu anavyowafelisha. Unaweza ukafanya kitu tunaita kiasu shaba. Kwa sura hii maana yake kwa sisi wapenda maulidi, kila watu wanapopanga mipango ya kuvunja maulidi, ndiyo kwanza maulidi yanasonga mbele, kwa sababu wayamkuruna wayamkuru Allah. Hawatoi. Hiyo ni 30, sogea 31. Wa idha tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na. Taghayur, watu wa balagha wanaitwa taghayur. Wakisomewa aya kama ninavyozisoma mimi hapa za Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanachosema qad sami'na, sio sami'na, kana kwamba kuna ikrar, kana kwamba wanakubali qad sami'na, sio sami'na, hakika tumesikia vyema. Alafu wanafanya taghayur. Kwa lugha nyepesi, anakuonyesha kama amekubali, alafu anaponda ulichokifanya. Wale wapiganaji ngumi, fika wakati mtu akapigwa ngumi alafu anacheza kuonyesha ngumi yako la mahala lahu min al-i'rab, umepiga lakini haijafanya jambo. Ndivyo walivyofanya makafiri kwa Mtume Muhammad. Wa idha tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in huwa illa asatirul awwalin. Wakisomewa aya za Qur'ani huwa wanasema hakika tumeshasikia, lakini tunakwambia hivi Muhammad, na sisi Waarabu tukitaka tuna uwezo wa kutengeneza maneno matamu kama haya uliyosema wewe. Lakini kule kwenye Bakara waliambiwa leteni japo sura 10, mkishindwa japo ndogo kama inna atainaka, hawakuweza. Hawa wakatengeneza kina Musaila, kina inna atainaka aljamahir fasalli lirabbika wajahir inna shani'aka huwa alkafir watahinati tahna walajinati ajna walkhabizati khubza, mpaka kinu cha kutengenezea ngano. Na wale wengine wanaosaidia maulidi siku hizi kwa njia zetu, nao wakashuka na Suratul Wilaya, lakini yenyewe inakataana, yenyewe inakataana. Ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabii. Asante Bwana. Ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabii wa bil waliyyi alladhaini ba'athnahuma yahdiyanikum ila siratin mustaqim nabiyyun wa waliyyun ba'duhuma min ba'din wa ana al-alimu al-khabir innal ladhina yufuna ahda Allahi ulaika fi jannatin mukramin. Suratul Wilaya inazungumzia mwisho ikafunga fasabbih bihamdi rabbika wa ali minashahidin, inazungumzia uwali wa Sayyidina Ali. Angalia katika kitabu kinachoitwa At-Tuhfatu fi Ithna Ashiriya, Kitabu kinazungumzia yale mapote 12 ya Mashia, mpaka wakaja mbele wakasema Suratul Inshirah imepungua Abubakari na Uthmani wameiondoa aya kwa maksudi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa ja'alna aliyan sihraka, tukamfanya Ali kuwa ndio mkweo. Wanasema Ali, aya hii imeondolewa. Angalia katika At-Tuhfatu fi Ithna Ashiriya huko siko, wa idha tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na walau nasha'u laqulna mithla hadha in huwa iltifat mithla hadha in huwa illa asatirul awwalin. Hayo maneno yako Muhammad si lolote si chochote isipokuwa ni ndemanga tu, hadithi za alfaulelaulela kama za sungura na fisi, hazitushindi kutengeneza. 32 33. Wa idh qalu, Muhammad, kumbuka watu hao waliposema, Allahumma in kana huwa alhaqqu min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina biadhabin alim. Walisema hawa, ewe Mwenyezi Mungu, kama haya nawe yasema Muhammad ni maneno ya kweli yametoka kwako, basi tufanyie moja ya mawili, kwa sababu sisi hatutaki, hatumkubali. Kwa kuwa hatumkubali, tufanyie moja ya mawili. Faamtir alaina hijaratan minas samaa, tuletee mvua za mawe, au itina biadhabin alim, au tutandike na adhabu nyingine yoyote unayoamua wewe, itunyuke barabara, ndio tutaamini kweli haya maneno ya kwako. Hizo ni aya tatu. Sasa aya inayofunga katika safari ya aya nne nilizozisema, ambayo ndio nastiki kwenye maneno yangu na kukaa chini, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Kwanza angalia hizo vocabulary zilivyokaa zenyewe, nafyu kwa fi'li, nafyu kwa ismu. Ya salam. Wama kana Allahu liyuadhibahum, hakurudia hiyo. Wama kana Allahu muadhibahum. Angalia lugha ngumu aliyoitumia Allah subhanahu wa ta'ala, si katika tamaduni zake Mwenyezi Mungu. Wama kana Allah, ni jambo haliwezekani kwa Allah, liyuadhibahum, la juhud, mwenye kuadhibu watu hao, wa anta fihim. Sasa hiyo fihim hiyo, rafiki yangu bingwa Sheikh Walidi, asante. Tuje Waislamu, kheri kubwa itapatikana. Anakaaga sana hapa kwenye hii fi, anakaaga sana kwenye hii fi. Wa anta fihim, ima unaifanya fi kuwa bimaana ya min. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta minhum, haiwezekani Mungu kuadhibu wakati wewe ni katika wao. Kama kile kisa maarufu Abu Sufiani na timu yake walipomtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mzee Hassan ibn Thabit aliposhindwa kuvumilia, iangalie hadithi katika Sunan Tirmidhi, katika Sunan Nasai hii inayoisema wale wanaosema kuimba haramu, mashairi haramu, eti kuuliza washuarau yattabi'uhumul ghawun, kusoma vibaya. Sikiliza maneno haya, Mzee Hassan ibn Thabit, mshairi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipotukanwa Mtume, Hasani akaenda kumwambia Mtume, atadhanu li ya Rasulullah bilhaja, Mtume unanipa kibali ni watukane haja katika masala ya mashairi, wengine wanaita hija, sitaki kukaa kwenye vitu hivyo, kasra na fatha, kutukana, kushambulia. Mtume anamuuliza kaifa tahjuhum wa ana minhum, ile utawezaje kuwatukane hali ya kuwa mimi ndio katika wao, wale wa Quraishi na mie Mkuraishi. Mzee Hasani alisema asulluka minhum kama tusallu sha'ratu min alajin, Napowatukana wewe nitakuchomoa kama unywele unavyochomolewa kutoka katika ngano iliyokandwa. Asante sana. Sallu ala nabi. Ngano iliyokikanda kama kuna unywele ukiutoa hautoki na kitu. Mtume alimwambia nini? Kama ndio hivyo, uhjuhum wa ma'aka ruhul qudsi wasal Aba Bakri. Kama ndio hivyo, piga vitu watukane, Jibrilu atakupa tafu. Kama uwajui kila mmoja na baba yake na babu yake, muulize Abubakar. Mzee Abubakar usisahau alikuwa ni nasaa, bingwa wa makoo. Ukisema tu ni fulani bini fulani kina Kawambo wakitika, najua wao kashakujua mpaka bibi yako mzaa mama. Huyo ndo alikuwa mzee Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume anamwambia wa ma'aka wasal aba wa ma'aka ruhul qudsi wasal Aba Bakr wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, ay wa anta minhum. Lakini unaweza ukaifanya fi dharfia makania, kwa hiyo inakuwa hiyo shibhu jumla fi mahali nasbi ala alhal. Wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim, haiwezekani Mwenyezi Mungu kuwaadhibu wale hali ya kuwa wewe Muhammad umo ndani ya damu yao, upo unatembea katika damu zao, unatembea katika nyoyo zao, unatembea katika akili zao. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Na haiwezekani Mwenyezi Mungu kuwaadhibu hali ya kuwa wao min babil ghalaba, min babil ghalaba, si wote, baadhi yao walikuwa wakifanya istighfar. Kwa kuwa wanafanya istighfari baadhi yao, ndio hukumu inakuja kwa wote. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Natija nini? Nifunge nikae chini. Natija nini ya maneno haya? Funga hapa chini. Khitamuhu misku al-umuru bi khawatimiha. Chukua taarifa ni kwamba hatuwezi kuadhibiwa ikiwa mtume tupo nao katika nyoyo zetu. Ondoka hivyo, wala usiwe na shaka, mjaze kisawasawa na wala sio kinafiki. Mtume Muhammad muweke katika moyo, wallahi huwezi kuadhibiwa. Wama kana Allah, wale walikuwa wanasema hivyo ni makafiri wale. Sikwambii wewe Muislamu, ikiwa kafiri Mungu alisema yale, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Sisi Waislamu tukimweka mtume kisawasawa moyoni, Allah atatusamehe. Moja. Lakini la pili, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfari ndiyo tiba ya maisha yetu. Ni Mtume Muhammad, lakini pili ni istighfari. Ukiwa kwenye daladala, ukiongea, ukipumzika, istighfari ndiyo mpango mzima, hatubahatishi. Lakini fanya tena kiasu shaba, fanya tena kiasu shaba. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Tuko madrasa nyingi hapa, tupo watu wa misikiti wengi hapa, lakini wenyeji wetu huru, Allah hawezi kuwaadhibu na kuwaharibu hali ya kuwa kiongozi wenu muko naye. Kwa nini Mtume Allah alisema hawezi kuwaadhibu? Kwa sababu mtume yupo nao, kwa sababu mtume ndiyo kiongozi wao na ndiye alikuwa akiwaongoza katika yanayofaa. Allah Allah, huyu mzee anaelekea Isha, magharibi kashafika, mshikeni huyu, mtapatilizwa. Huyu mzee mshikeni, kama alivyowalea basi nendeni naye mupate radhi zake mzee huyu, kwa sababu huyu ni sehemu katika wazazi aliyoilea na kuizaa madrasa hii, maana sio lafdhi. Mshikeni Mtume Muhammad, fanyeni istighfari, washikeni viongozi wenu, Allah atawarehemu, Allah atawafungulia, Allah atawakunjulia, na sisi sote milango ya riziki itafyatuka. Wallahu waliyu tawfiqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.